Hasira sana leo.
Habari za asubuhi na karibu katika Sports AM katika wiki ya michezo ya kimataifa hapa Tanzania. Wawakilishi wa nchi hii Simba Sports Club pamoja na Yanga watakuwa katika msuguano wiki hii, lakini ya jana tunayafahamu tayari, Simba Sports Club wameumia katika dimba la Benjamin Mkapa. Kauli ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu jana tutakuja kuzungumza kuona kwamba ametoka ama imekuwaje, lakini mbali ya hivyo nikukaribishe tena kwamba hii leo niko naye hapa afisa habari, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, mabingwa mara nyingi zaidi hawa wa ligi kuu ya Tanzania, Ali Kamwe. Ndugu yangu siku hizi amekuwa kama shekhe hivi. Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwema?
Kwema, alhamdulillah, mambo yanakwenda.
Unafurahi?
Nimefurahi. Nimefurahi sana kukutana tena na wewe ndugu yangu, na baada ya kipindi kirefu hivi kukutana tena studio tukiwa tunafanya pamoja kipindi.
Mimi nina furaha nyingi leo.
Wewe una furaha nyingi leo?
Na hii ya kwako pia ni mojawapo kwamba tumekutana leo tunafanya kipindi tena Jumapili nzuri, Super Sunday.
Mashallah. Super Sunday. Yanga wenyewe wanaita hii ni kama Super Sunday, wakiamini kwamba wenyewe wanaenda kuiheshimisha nchi katika kombe la shirikisho barani Afrika pale ambapo watakabiliana dhidi ya TP Englebert Mazembe ya kutoka kule DRC Congo kuanzia majira ya saa 1 za jioni hapa hapa kwa Mkapa. Ali, kwa nini furaha imekuwa kubwa sana? Kwa nini ni Super Sunday kuelekea katika mchezo wa saa 1 za usiku hii leo?
Nina furaha za aina tatu.
Furaha za aina tatu
Na kwa Kiarabu unajua nimetembea na tasbihi yangu, kwa hapa nikitembea napiga vitu kidogo.
kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu unasema furaha wahad,
Ithnaini.
ithnain, thalatha. Kwa na furaha tatu. Furaha. Na furaha tatu. Na ukipiga tasbihi unakapigia na hii pia. Wahid, ithnain, thalatha.
Ithnaini.
Unaendelea tena wahid, ithnain, thalatha. Unakuwa unashuka zile furaha zako. Furaha ya kwanza bwana, leo Mwenyezi Mungu ametuamsha tukiwa na afya njema kabisa kwa ajili ya kwenda kuishuhudia wananchi Super Sunday.
Sawa.
Nimetoka nyumbani nilikuwa nikiendesha gari napita barabarani, nimeona wananchi wameamka mapema leo, wameshatinga jezi zao.
Naam.
Wanasema hii mechi bwana ingepigwa saa 6 mchana. Jinsi walivyokuwa na hamu nayo.
Kwamba saa 1 kama wanachelewa.
Yaani wanachelewa saa 1 jioni, unaona mbali. Wameamka wako na furaha kubwa na wanasubiri muda wasogee Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nikawa napita na wasalimia kidogo, bwana vipi? Bwana msemaji, au tangulie tu kwa Mkapa? Nikamwambia sasa hivi subiri kwanza.
Saa hizi kwanza tuende tukatazame Sports AM.
Tutazame kwanza Sports AM, tufuatilie mechi nyingine pale zinazochezwa, lakini pia kwa nyie waumini ambao ni Wakristo, nendeni kwenye ibada, kaiombeni timu yenu, mkirudi kuleni pale pilau na familia. Alafu unapotoka sasa mchana nyumbani, usimwache mkeo, mume usimwache mmeo. Chukua na watoto kama mmejaliwa, njooni Benjamin Mkapa.
Majirani hawaalikwi.
Sasa shida ni hapo sasa. Najua chagua jirani wa kumwalika. Unajua sababu sisi leo tunatoka tunaenda mbele kwenda kwa Mkapa. Unaweza kumwalika jirani akawa anakuja kinyume nyume ukapata shida kumuelekeza. Kwa hiyo inabidi uwe makini na mtu wa kumwalika. Mwalike mtu ambaye daima mbele nyuma.
Nyuma mwiko.
Yesu sema daima mbele nyuma mwiko, watu hawakuwa hawajatuelewa shaka. Sasa hiyo ni furaha ya kwanza.
Katika zile furaha tatu.
Katika turudie tena shaka. Wahid, ithnain, thalatha. Nimeshasema wahid na kuja ithnain sasa. Mwanzo nafurahi sana eh?
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Sawa. Ithnain sasa, furaha yangu ya pili.
Naam.
Leo tunakwenda kuipa heshima nchi yetu kwenye football.
Tunakwenda kuipa heshima nchi yetu kwenye football.
Kwenye football. Na hapa paeleweke vizuri kabisa. Heshima ya mpira wa nchi hii ipo kwa Young Africans. Hilo lipo wazi kabisa. Yaani heshima ya mpira wa nchi hii ipo kwa Young Africans. Yaani ukizungumza kwanza hapa ndani, sisi ndio wakubwa hapa ndani.
Ndio. Katika maana ya kihistoria kuanzishwa kwa klabu, mataji.
Kihistoria, mataji, kila kitu tu sisi ndio wakubwa hapa ndani. Sasa shekhe, haiwezekani tunapotaka kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, anatoka mtu mwingine huku anachukua sifa yetu, anataka kujifanya anawakilisha nchi, anataka kuitetea nchi. Mwenyezi Mungu ana mipango yake na huwa anamleta mja kumuinua kwa wakati wake. Unaelewa bwana? Ilivyopangwa jana watangulie wale mabwana, sisi tucheze leo.
Jana watangulie wale mabwana, nyinyi mcheze leo.
Maana yake
Unazungumzia
nazungumzia madunduka shekhe, jana walivyotangulia wacheze jana na sisi tucheze leo. Maana yake Mwenyezi Mungu alitaka kuijulisha Afrika nani ni baba wa soka Tanzania, nani ndio anachukua bendera ya nchi kwenda kuiwakilisha kimataifa. Jana taifa limepata aibu, aibu kubwa, aibu nzito kwelikweli. Kwa sisi sasa kama wakubwa,
kwa nini ni aibu kubwa Ali?
shekhe, tatu nyingi, wahid, ithnain, thalatha, tatu nyingi shekhe, umeelewa bwana?
Sawa?
Yaani sisi wenyewe tulikuwa tunataka wafungwe, lakini sio tatu.
Yani nyinyi wenyewe mlikuwa mnataka wafungwe.
Sio tatu. Na pale shekhe, na huruma tena ya mwamuzi zilikuwa hamsa. Yaani tungeenda arba hamsa na zile penalti zingewekwa. Unaelewa?
Lakini Ali,
Sasa lazima sisi tusimame leo front, tuende tukaipiganie nchi yetu, kuipa heshima nchi yetu. Lazima twende na commitment ya asilimia. Yaani mechi ya leo tena sio kwa ajili ya Yanga, ni kwa ajili ya taifa letu zote, kwa ajili ya Tanzania yetu. Tukapate pointi tatu ambazo zitatupa nafasi nzuri kwenye kundi letu, lakini pia zitaipa heshima nchi yetu. Sasa hiyo ni ithnaisha. Kabla ya swali, hiyo ni furaha yangu ya pili kwamba leo sasa baba wa mpira wa Tanzania na kwenda kwenye kiti changu na kwenda kuipambania heshima ya nchi yangu.
hiyo ni
Kuna fahari kubwa. Kama umepita jeshini shekhe, kuna fahari kubwa. Unajua nyinyi mnasema shehe, lakini ukitaka tunakwenda vitani kuwakilisha nchi yako, kuna fahari mwanajeshi unaipata sana, vaa magwanda ya nchi yangu na kwenda kupigana maadui kulinda nchi yangu. Ndio tunavyojisikia Yanga leo. Yaani sisi tunajiona leo sisi ndio JW wetu. Yaani sisi ndio kikosi cha ulinzi na usalama, ndio kila kitu leo. Yaani tunaamka majumbani tunakwenda kwa Mkapa tukijua leo nchi yote inatutegemea sisi. Kwa hiyo hiyo pride ambayo tuko nayo itatuongoza vizuri na inshallah tutachukua alama tatu. Nije kwenye thalatha sasa.
Allahumma amin.
Hii jibu la mtu mambo kusahau. Wahid, ithnain, thalatha. Ya tatu, rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa ahadi kwamba kila goli litakalofungwa Benjamin Mkapa kwenye hii michuano ya kimataifa atatoa milioni 5.
Ndio. Pesa kiasi cha shilingi milioni 5.
Hiyo ilikuwa motisha, na hapa kupitia Sports AM kwa niaba ya uongozi wa Young Africans tumpongeze sana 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 rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Unajua angeweza tu kusema nazitakia kheri timu za Tanzania kwenye uwakilishi wa michuano ya kimataifa alafu akamaliza. Lakini amezitakia kheri na ameweka motisha. Ndio ujue kwamba mama sio tu kwamba anasapoti michezo bali ana mahaba na michezo. Alianza kuingia kwenye timu ya wanawake kama unakumbuka under 17 na kwenda kwenye World Cup.
Nakumbuka. Ndio.
Timu yetu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors, mama akaishika.
Tembo Warriors. Naam.
Safari imeingia hata kwenye vilabu na ameingia kwa hamasa. Sasa mama aliposema kila goli milioni 5, ukienda kuangalia orodha ya wafungaji bora kama unafanya vitu sasa kwa science, unajua science ni facts. Unaelewa Mose?
Sawa.
Top scorer pale ni Fiston Mayele, NBC Premier League.
Unazungumzia NBC Premier League.
Kwa hiyo ukizungumza magoli unamzungumza,
Fiston Kalala Mayele.
na ndio tumempa hiyo kazi.
Lakini Simba wana magoli mengi sana kwa idadi ya magoli katika NBC Premier League ikilinganishwa na magoli walionayo Yanga.
Wamemweka mangapi? Yaani mama jana wala itakiwa waambie basi mjitahidi zisifike 5. Watachukua hata milioni 3.
Tuzungumzie
Sasa bwana Fiston Mayele, hii mechi unajua ina ukongo ndani yake. Hii mechi ukifuatilia ina ukongo ndani, yaani ina dabi ile ya Kongo ndani yake.
naam.
Sisi tuna wachezaji takribani 5 pale ambao wameshacheza dabi dhidi ya TP Mazembe.
Wakiwa wanachezea vilabu AS Vita.
AS Vita wakacheza dabi dhidi. Kwa hiyo hawa nao wana kamechi kao hivi kakuprove leo kwamba sisi ni bora pale Kongo. Unaelewa eh? Kwa sababu hawa si ni faida. Unaelewa, si hawa ni faida yetu tunaitumia. Tunataka hawa wachezaji wetu hawa leo, hasa idara yetu ya ushambuliaji ikatafutie zile hela za mama. Jana mimi nimekaa namuona msemaji wa serikali anarudi kibunda kwenye gari. Yaani ameshuka nacho na amenacho kwenye kibunda, nikasikitika sana.
Kwamba kuna mtu ameshindwa kutumbukiza mpira wavuni.
Nikatamani yani goli moja. Mama akusema mfungu hata 10 moja, akusema kwamba mkishinda fungeni hata moja. Yaani basi 3-1 mchukue 5. Nayo imekuwa ngumu shekhe.
Moja. Bwana, niwaambie mashabiki na wanachama Young Africa na niwaambie pia Watanzania wote. Leo Young Africans tunakwenda Benjamin Mkapa kuipambania heshima ya nchi yetu. Tunakwenda kuwapa furaha mashabiki wetu, tunakwenda kuipa heshima nchi yetu na tunakwenda kumpa furaha rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Historia baina ya Yanga na TP Englebert Mazembe haiwapi Yanga nafasi ya kushinda historically, lakini tukitazama current squads na performance wise, hilo ni hoja nyingine. Ali, wewe ni mzuri sana katika maeneo hayo.
Sasa wewe ni mtu wa mpira. Yaani hii nchi hii ingejaliwa watangazaji wa aina yako, vipindi vya michezo vingekuwa vimenyooka kabisa. There is a moment tunazungumza historia na kuna moment tunazungumza current performance.
Current.
Lazima ujue kutofautisha hivi vitu. Ukichukua historia ukaingia nayo kwenye current situation, ndio yatakuja yale ya jana. Kwa sababu jana watu wamekwenda na historia.
Kwamba kwa Mkapa hatoki mtu
Yes. Matokeo yake yametoka wao dakika 70. Ukichukua historia peke yake ukaenda nayo kwenye mechi ni tatizo kubwa. Kwa hiyo sisi tunafahamu historia yetu na TP Mazembe. Na sio sisi tu, Mazembe na timu za Tanzania kwa Mkapa. Tunafahamu historia yetu kwenye michuano ya kimataifa.
ya kimataifa.
Last time tunacheza ilikuwa ni 2019, hatua makundi Confederation. Hatukufanya vizuri. Kwa hiyo historia ile tunaifahamu na tunaiheshimu, lakini lazima historia ifike mwisho.
Unafikiri kwamba historia hiyo sasa, Ali, inawapeni deni mara mbili pengine, katika maana ya kwamba mosi ku break hiyo hali ya kwamba TP Mazembe wamekuwa dominance dhidi yenu, lakini pia ule uhitaji wa alama tatu, kwa sababu nje ya historia bado Yanga wanahitaji alama tatu ili tuweze kuprogress kwenda katika hatua ya quarter final.
Sisi mchakato wa kuivunja historia hatukuuanza baada ya kutolewa ratiba ya Mazembe. Tuliuanza misimu mitatu iliyopita nyuma, wakati tunaanza kufanya transformation ya klabu yetu. Tunaanza kutafuta uwekezaji wa klabu yetu. Klabu yetu itaendeshwaje? Tunapata mfumo sahihi wa kuendesha klabu yetu. Tunakwenda kusajili wachezaji wa aina gani? Quality gani inatusaidia kuvuka kimataifa? Hii ndiyo mchakato uliokuwa nao muda mrefu wa kuvunja historia. Yaani leo ni hitimisho tu. Lakini process ya kuvunja hii historia ya Young Africans kuto kufanya vizuri michuano ya kimataifa tulishaianza miaka mitatu iliyopita. Tukawa tunapiga hatua taratibu taratibu. Last season tumetolewa na walikuwa nani bwana wale? Rivers, eh?
Rivers United
Rivers, nafikiri ni Rivers, yes. Watu walikebei sana Young Africans. Lakini sisi tulikuwa tupo kwenye process. Tunajaribu kupiga hatua kutafuta timu ambayo itakwenda kuiwakilisha vizuri Young Africans michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tulipofika sasa hivi, sisi wakati tunamfunga Club Africain kule Tunisia, watu wote wasiojua mpira walibakia kusema ile timu mbovu, sio Yanga nzuri.
ndio.
Watu wote wasiojua mpira, bwana, timu mbovu ile, Watunisia wale hawajiwezi, lakini wanasahau kuzungumza quality ya Young Africans. Sisi tumetolewa hapa na Al Hilal Omdurman, lakini mechi zote mbili, Dar es Salaam na kule Sudan, performance wise tulikuwa beta kuliko wao.
Ndio, ni kweli.
Wao wamefika Sudan dakika za mapema 3 ya 4 hivi, bado tume lack concentration, tumechelewa kuingia kwenye mchezo, wakatufunga bao moja. Baada ya hapo tukakamata ule mchezo. Kwa hiyo ile performance ya Young Africans watu wanajipa upofu hawaioni, lakini tulianza kupiga hatua kutafuta namna ya kuvunja ile rekodi. Sasa hivi tukitazama tupo tayari na Mwenyezi Mungu ameleta kheri yake, tupo tayari kuvunja rekodi yetu na kuiheshimisha pia nchi, ili usisahau sha.
Ulikuwa unatumia maneno ya Kiarabu katika kuhesabu kwako, wahed, ithnaini na thalatha.
3 1 9.
Ukizungumzia mchezo wa jana ambao wawakilishi wengine wa Tanzania kimataifa Simba walipoteza mbele ya Raja Casablanca, lakini kuna nukta muhimu ambayo tumetoka kuizungumza na yenyewe ni kwamba pengine Simba walikuwa ni overconfident kuelekea katika mchezo huo kwa sababu tu walikuwa, tunaweza tukatumia neno hilo, walihadaiwa na kauli kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Pengine iliwaingia wachezaji, pengine iliwaingia viongozi, pengine iliwaingia mashabiki, pengine ilimuingia karibu kila mmoja, kiasi ambacho wakashindwa kutazama ubora wa Raja Casablanca na matokeo yake yakawa hivyo. Yanga, kwa kauli zako Ali, naiona hiyo confidence kubwa sana kuelekea katika mchezo wa TP Mazembe, yasije yakarudi haya, ama hilo likoje kwenu?
Kaka, tusitafute kichaka cha kujificha. Kauli ambayo inatakiwa isemwe ni kwamba Simba ni timu mbovu.
Yaani hizi ni kona kona hizi kwamba sijui hamasa, sijui kauli mbiu, timu ni mbovu. Yaani hiyo ndio kauli iliyonyoka. Yaani wewe uhamasishe, uende kibububu, kama una timu nzuri utaperform kwenye pitch. Na ndio maandalizi yetu sisi. Jue sisi, wewe nikwambie, sisi maandalizi yetu kwenye mchezo huu wa TP Mazembe tulifocus kwenye kuiandaa timu.
Tuwazungumzie Yanga.
Hatukutaka story nyingine za nje ya uwanja. Hatutaka kabisa. Focus kujenga timu yako. Vitu vingine hivi vyote hivi vinaongezeka tu. Lakini jenga timu nzuri, kuwa na quality players. Utakwenda kwenye mechi confidence yako ikiamini kwenye football. Yaani wewe Moze, hata mtu akwambie, unajua sasa hizi sisi mashabiki wetu wa Tanzania uelewa wa football ni mkubwa sana. Kama inafika hatua Young Africa inapoteza Tunisia na mashabiki wanakuambia kitu tumecheza vizuri, maana yake fans wameshaanza kujua tofauti ya result na performance, matokeo na kiwango cha mchezo. Sasa hii ni hatua kubwa sana ya mpira wetu. Watu hawa huwezi wewe ukawaambia una timu mbovu, ukawaambia njoo nitawapiga na wakaja wakiamini maneno yako. Sio kweli, mimi sitaki kuamini hilo. Yaani tunafanya vitu lakini mashabiki wanajua kwamba hii timu yetu hii sasa hivi inatosha kutuwakilisha kimataifa. Ndio maana si Yanga tukiambia mashabiki njooni leo kwa Mkapa tu enjoy football, wanaanza kuhesabu kikosi chao: Diarra, Juma, Lomalisa, Dickson Job, sijui Dumbia, Bangala, sijui Aucho. Bana, hii squad hii inaweza kushinda mechi Benjamin Mkapa. Yaani hapo uhitaji ramli. Unapiga tu squad yako unaiangalia, unaona hii timu inaweza kushinda mechi Benjamin Mkapa. Kwa nini usiende kuitazama timu yako? Kwa nini usije kwenda kufurahia mchezo mzuri? Kwa hivi vitu vingine hivi ni sababu tu ya kuficha ukweli wa kilichotokea jana. Kwa kama nataka tuzungumze ukweli, tuseme ukweli kwamba timu ile ni mbovu shekhe. Timu nzuri inacheza leo na itawakilisha nchi. Ndio ukweli huo.
Pengine wanasema unapomsifu mzee wako kwamba ana mbio, unatazama pia na yule ambaye unamkimbiza.
Anamkimbiza.
Cha kwanza tutasubiri matokeo ya mchezo wa leo utakapohitimika.
Na ndio dua, na ndio dua ya madunduka wengi. Yaani shida, unajua watu hawa wana matatizo sana shekhe. Yaani umekuwa na ile, unajua ile roho ya kimaskini ile kwamba ushaona watu fulani umeme unaweza ukawa umekatika, ili ujiridhishe unaangalia jirani yako. Na huko haupo basi sawa. Yaani wewe uridhiki umeme ukatika mpaka jirani yako naye uone kiza. Sasa ndio hawa bwana, yaani jana wamelala na dua. Shekhe, Mwenyezi Mungu anasema muombee mwenzako mema nao upate mara mbili. Wamelala na dua. Mwenyezi Mungu na hawa wafungwe. Wao unaombaje hivyo shekhe? Sasa sisi leo tunataka tuwaonyeshe dua zao ziwe mbaya ziwe nzuri, hakuna namna zitawasaidia. Leo sisi tunaingia, tunajua tuna mashabiki bora na wanaiombea timu yao na focus yetu iko vizuri, tutapata alama tatu na kuiheshimisha nchi yetu. Waombe usiku kucha, waamke saizi, wakakesho wafanyeje, dua zao hazina maana, zitapenya mbinguni, sisi tufunge. Na tukisubiri hicho. Yaani wewe mwasemea shekhe. Yaani saizi wamekaa wanaambizana. Bana. Yaani ile roho ya kimaskini kwamba bwana mimi nimekosa na Moze akose. Unajua ile kwamba mimi sijala lakini ili iaminike kwamba sisi tuna shida na huyu bwana asile. Sasa si haiwezekani, Mungu hawezi kuwa hivyo.
Mashabiki wa Yanga, afisa msemaji wenu Ali Kamwe anawaita kwa wingi sana leo katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu tu tunaamini kwamba Yanga wana kikosi bora, na amekutajia baadhi ya wachezaji ambao sisi wote tumekuwa tukiwashuhudia katika lineup ya Yanga na wakileta matokeo mazuri kwa wanajangwani. Mchezo utaanza saa 1 kamili za usiku na utakuwa pia mubashara kupitia ZBC2 ambayo inapatikana kupitia katika kisimbuzi cha Azam TV. Niko hapa naye Ali Kamwe tukiendelea kuangazia hayo hayo yanayohusu Yanga kuelekea katika mchezo wa leo, wawakilishi wa nchi. Mwenyewe anasema hivyo baada ya wenzao jana kuangukia pua kwa kipigo cha mabao 3-0 katika dimba la Mkapa. Hatoki mtu jana, wametoka wao.
Tena umenikumbusha. Hapa katikati hapa wameanza hapa.
Nani?
Hawa wameanza. Oh, sisi sikilize bana.
Nani? Ali tunazungumzia Yanga hapa na
Nisikilize kwa tuweke, yaani vitu vikae sawa. Wameanza hapa. Oh, sisi ndio wenye nchi.
Ali.
Shekhe, leo ndo tutafunga midomo yao rasmi. Wenye nchi ni wananchi na tunakwenda kuchukua alama zetu. Yaani leo nimwambie mashabiki wa Yanga, hii mechi ya leo ina maana nyingi kweli kweli kwetu. Nyingi kweli kweli.
Ina maana
Ikiwemo na hiyo.
Ali, mmepoteza mchezo wa kwanza ugenini kwa kipigo cha mabao 2-0. Leo mnakwenda kuzitafuta alama tatu ili muweze kuprogress katika kuelekea mchakato wa kuprogress kuelekea katika quarter final. Hali ya kikosi ikoje?
Hali ya timu bwana iko vizuri sana. Jana kwenye press conference ya Profesa Nabi Alitaja idadi ya wachezaji ambao
Alafu ili jina la profesa hili utanieleza vizuri kidogo. Tuendelee tu.
naomba nirudie. Profesa Nabi. El Professor. Unajua Profesa Nabi umenikumbusha au nitamuelezea baadaye. Alitaja idadi ya wachezaji ambao wana mashaka kukosekana kwenye mchezo wa leo. Ikaleta taharuki kubwa sana kwa mashabiki wetu. Na namna ambavyo watu walienda kuiripoti ndio wakaingiza kabisa ile story kwenye uongo wenyewe.
Ndio.
Unajua kuna tofauti ya mtu akisema huyu anakosekana na kuna hatihati huyu mtu kukosekana.
Ndio.
Na akasema pale kwamba tunasubiri mazoezi ya mwisho leo tuone viwango vya watu na fitness yao kama wanaweza kuingia.
Sawa.
Mchezaji ambaye Young Africans naweza kuconfirm hapa tutamkosa ni Bernard Morrison ambaye ana injury na tulishatangaza kwamba atakuwa nje kwa muda wa miezi miwili. Tulikuwa tunaangalia kwenye football sometimes mtu anaweza akapata injury, Msheri of course taarifa yake inafahamika.
Abu Twalib Msheri?
Lakini nazungumza wa squad ambayo amewataja jana Profesa Nabi, sababu ndio waliulizwa pale.
Sawa.
Lakini baada ya training ya jana tumejiridhisha kwamba wachezaji wanaweza wakacheza. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sasa imebakia kwa mwalimu kwenye game plan yake. Akiona anaweza kuanza na Farid Mussa ni yeye, akiona anaweza kuanza ni yeye kwenye game plan yake kwa kuzingatia quality ya TP Mazembe na tunakwenda kuwafunga vipi. Hapo panabakia kwa, lakini kwa kuwatoa mashaka mashabiki wetu, training ya mwisho tumetazama jana na squad yetu iko vizuri na ari na morali ya timu yetu. Moze, sisi kwenye hamasa yetu wakati tunapita mtaani kuzungumza na wanachama, mimi nilikataa sana kuwa mzungumzaji peke yangu, nisizungumze sana, nikapotea kwenye uhalisia.
Sawa.
Nilichokifanya, nikataka kuiweka Young Africans kwenye sehemu moja. Nikachukua viongozi nikaweka pale, nikachukua mashabiki nikaweka pale, nikachukua benchi la ufundi nikaliweka pale, nikachukua na wachezaji nikaweka pale. Tukiuzungumza mchezo wa Mazembe, tuuzungumze kama Yanga wote. Yaani wachezaji kule Avic wasio wanasikia sauti ya afisa habari kwenye maredio kila siku. Bwana wasikie direct kutoka kwa mashabiki wao how wana feel kwanza baada ya kupoteza Tunisia na nini mashabiki wanajiandaa nacho. Unajua mchezaji ukifika pale kwa Mkapa, mbungi inapigwa, dakika 90 zimeisha, tumefungwa, unasindikizwa na askari, unaingia kwenye gari, escort mbele, unaenda kupumzika Avic.
Unaondoka.
Shabiki aliyetoa 3,000 yake akapunguza bajeti ya kula nyumbani na familia, na wako wengine wamesafiri kutoka mikoa wamekuja hapa, wamepunguza kile kipato cha familia, wamekuja kwa Mkapa, tunapoteza mechi. Yule shabiki anavyojisikia kwanza, alivyoidhulumu haki ya familia yake nyumbani kwanza, alafu ametoka mbali, alafu shekhe anakosa alama tatu. Nikasema hapana, lazima wachezaji muwasikie mashabiki wetu hisia zao. Ndio maana nikaa kila nikifika kama napiga simu, bwana Jobu, ongea na mashabiki wakwambie na wewe uwaambie. Kwa hiyo sasa hivi kwenye mchezo huu wa leo, Young Africans kama taasisi wote tunakwenda na lugha moja, tunakwenda na lugha ya kutafuta alama tatu. Unaelewa? Lugha ya kutafuta alama tatu kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu wote ambao wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa leo kuisupport timu yao. Hicho tunakifanya leo tukiwa tunaamini kabisa kinawezekana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uwezo huu wa kukifanya tunao.
Nilikuwa nataka kuuliza mwanzo swali la kichokozi kidogo. Hii profesa kwa mwalimu wa kikosi cha Yanga ni profesa kwa sababu yeye ni msomi wa hadhi hiyo? Ni profesa kwa sababu wachambuzi wa soka hapa nchini wamejaribu kutazama falsafa zake, ubora wa timu, matokeo ya timu, alafu wakaamua kumpa?
Kwanza kwa usomi ni msomi. Ana leseni kubwa kabisa ya UEFA ya mpira, ya ukocha. Nje kwenye coaching huko hawatoi hizo PhD na kuna level fulani unafika, maana wewe ni pro license, kuna level ukifika hivi unakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo kwa ukocha, kwa elimu kweli anayo Nasreddine Nabi. Sasa uprofesa ulikuja wapi?
Sawa.
Uprofesa ulikuja shehe kwa vichapo alivyokuwa anatoa. Unajua profesa ni kwenye elimu huku ni mtu unasoma kwenye level ya juu. Unaelewa, unakuwa profesa. Elimu ya level ya juu. Sasa vichapo hivi vilivyotembea hapa mfululizo
Unazungumzia unbeaten.
unbeaten 49, umeelewa? Ni mfululizo. Lakini sasa hivyo unavitengenezea na package yake special. Unajua kuna vipigo alafu kuna package fulani ya kuzungumza profesa wake. Huu ndio kocha pekee duniani Alifanya timu nyingine iende kwenye uchaguzi, ajenda ikiwa yeye. Shekhe, wewe uogopi kwamba nichagueni nitamfunga Nabi? Wewe uogopi shehe? Huyu ni profesa, ni profesa wa mpira. Sasa tumemwambia profesa, yale miujiza ulioifanya Tunisia, hebu njoo ifanye leo Benjamin Mkapa.
Kwa kuwatoa Club Africain.
Club Africain, njoo uifanye leo Benjamin Mkapa.
Lakini ameshindwa kuifanya katika mchezo wa kwanza Tunisia kule kule
Monastir, sisi kwenye kundi letu, unajua hili jambo niliwaambia mashabiki wa Yanga, tunaondoka hapa. Shida ni kwamba nyinyi hamnisikilizaje maneno yangu vizuri. Niliwaambia kwenye kundi letu kama kuna timu ngumu ni wale. Wakaniambia, nikamwambia hawa jamaa kwenye Champions League wametolewa na Al Ahly. Ndio maana wako Confederation.
Confederation.
Confederation hawa bwana ndio wamefanya sisi hatuna bingwa mtetezi kwenye haya mashindano.
Maana ni kwamba wametoa
RS Berkane alitolewa na Monastir. Alipigwa moja Tunisia, ikapatikana suluhu walivyoenda Morocco.
Morocco.
Hawa bwana Tunisia ligi yao sasa hivi ina poti A na poti B. Wanaongoza poti B huku, wanaongoza ndio vinara. Hawana historia kubwa, lakini current wale jamaa wana timu strong kweli kweli. Sisi kwenye press conference baada ya mechi kuisha ile. Mechi si ilionyeshwa live hapa kupitia ZBC eh?
Ndio. ZBC tu.
Kwenye press conference kocha wa Monastir alisema katika vitu namshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwafunga Yanga hizi goli mbili za set pieces dakika 15 za kwanza. Kwa sababu sijui kingetokea nini kama Yanga wangemaliza 15 minutes na confidence waliokuwa nayo, performance waliokuwa nayo, umiliki wa mpira ambao waliupata, sijui kingetokea nini. Kwa sababu kwenye football Moze, ukishamfunga mtu goli mbili unategemea anatoka mchezoni, anapoteza concentration yake.
Ndio.
Lakini Young Africans licha ya kuruhusu goli mbili waliprove mentality yao kama ni wachezaji wakubwa, wakaendelea kuukamata ule mchezo, create nafasi. Sasa mwalimu wa Monastir alisema hivyo kwenye ardhi yao.
Akija kwa Mkapa.
Hiyo ni baadaye, future, unazungumzia leo. Mazembe atasemaje? Moze baba, mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans, leo litakuwa jambo la ajabu sana kama uko Dar es Salaam alafu unapita mtaani unajiita shabiki wa Yanga na utakaa nyumbani hautakuja Benjamin Mkapa. Itakuwa jambo la ajabu sana. Ule uwanja wetu unachukua watu 60,000 Moze.
Ndio.
Dar es Salaam ina watu sasa hivi kwenye sensa mpya hii karibu zaidi ya milioni ngapi sijui.
Naam, ni milioni karibu 10.
5 tuseme 5 plus 10 imefika?
No, karibu tunakaribia
10 imefika? Eh bana, watu wangu nao wameongezeka huko.
Watu wako walihesabiwa?
Ah, sasa watu wote naweka mule. Familia, watoto na nini. Nimeongeza idadi ya watu shehe. Sasa sensa ya mwisho nilienda peke yangu. Sasa hivi nimeingiza watu kwenye mfumo. Sasa Dar es Salaam peke yake ina watu wa kujaza ule uwanja. Lakini kuna mashabiki wanatoka Mbeya, wanatoka Dodoma, wanatoka Kigoma, wanasafiri umbali mrefu kuja leo kukata tiketi kuiangalia timu yao. Alafu wewe uko Mbagala, upo sijui Kinondoni, upo sijui Kawe, eti unashindwa kuja Benjamin Mkapa.
Kawe.
Wewe utakuwa mwananchi wa ajabu kabisa. Yaani tutaona wewe tena, yaani inabidi saa 10 leo Benjamin Mkapa iwe imejaa. Saa 10 iwe imejaa, kwa sababu mashabiki wetu leo wana kila sababu ya kuja Benjamin Mkapa kuisupport timu yao. Kwa hiyo saa hizi nikitoka hapa naenda makao makuu ya club pale. Tuna tiketi zinakatishwa pale.
Sawa.
Natembelea vituo vyote pale. Nitatembelea matawi yote saa hizi nikitoka hapa. Tawi kama mtu hana tiketi mpaka sasa hivi itabidi tuulizane mara mbili na mwenyekiti wake. Huyu Yanga kweli huyu? Haiwezekani Yanga wanacheza leo mchezo mkubwa wa kimataifa, wewe unajiita Yanga, haufanyi jitihada za kuja uwanjani. Lazima tuje.
Yani tawi lako liwe halina tiketi kwa ajili ya wanachama wa tawi lile kupata tiketi za kwenda kuwatazama wananchi.
Kwenda uwanjani. Haiwezekani. Huu utakuwa Yanga wa ajabu. Timu president amesajili timu nzuri. Tuna benchi la ufundi zuri. Wewe shabiki unataka nini tena zaidi ya kuja Benjamin Mkapa? Njoo, kwa sababu tayari pamesha prove hapa. Unajua kwenye hizi raundi mbili hizi mifano miwili imeshathibitika.
Ndio.
Mfano wa kwanza, mashabiki kama mchezaji wa 12 ana impact kubwa kwenye kuleta matokeo. Nitakupa mfano wa mechi ya El Merreikh na Esperance ambayo ilipigwa Tunisia ile ya kwanza.
Sawa.
Sisi siku moja kabla sisi kucheza na Monastir. Mashabiki wa Esperance walijaa na wakawa wanashangilia. Mpaka dakika 90 mechi ni bila bila mpaka dakika 90. Lakini jamaa wakata tamaa wale. Walishangilia mpaka dakika ya mwisho wakapata goli dakika 95. Timu yao ikashinda 1-0. Kwa maana yake ni kwamba Kuja wengi peke yake haitoshi kama hamshangilii. Ndio maana jana kikundi kidogo tu cha wahafidhina, kikundi kidogo cha wahafidhina jana kikanyamazisha watu karibia 40,000. Haitakiwi kwa hivyo kwa wananchi. Sisi tunatakiwa tujae kama walivyofanya Experience, na tujae na tushangilie 90 minutes. Yaani tushangilie dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Na mashabiki waliniambia sasa bwana, unajua hatuwezi kushangilia kama timu inacheza tu hivi na hivi na hivi. Nikawaambia Avi kilichokuwa kinafundishwa ni attacking football. Yaani sisi training yetu ni tutafunga mangapi, tutafungaje. Kwa hiyo maana ukifika pale dakika ya kwanza tu wachezaji wa Yanga watakuonyesha kwamba tunahitaji backup yako. Hemu irukeni kwenye viti, tushangilieni, leo tunapata alama tatu hapa. Na Mose, mimi nakwambia Shaka, wewe pia utafurahi leo usiku.
Inshallah.
Hautalala kwa mangamungamu kama jana. Maana unajua kila ukikashuka hapa, ukitoa hivi mtu hapa, vipi? Wa, mchezo.
Ali anaendeleza utani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Jana wapinzani wao wa jadi bwana wamefungwa mabao 3-0 pale pale Benjamin Mkapa. Hivyo Ali anaendelea kuwatania watani wake. Mimi si sehemu ya hao watani wa jadi, kwa hiyo naendelea kusikiliza tu.
Lakini jana wewe uliumia, ulifurahi? Hebu kuwa tu specific. Uliumia, ulifurahi? Yaani ulifurahishwa na kiwango cha Raja au uliumizwa na matokeo ya dunduka? Hebu kuwa mkweli, kuwa mtu wa mpira. Wewe ulifanya nini jana katika hivyo viwili?
Ili swali acha niliache kwako wewe mtazamaji, acha niliache kwako wewe kama Mtanzania, bila kujali uko katika timu ipi haswa.
Basi kunywa maji.
Wewe jana ulifurahi kwa sababu Raja wameonyesha kiwango kikubwa sana Benjamin Mkapa, ama uliumia kwa sababu wawakilishi wa Tanzania jana wamefungwa 3-0 nyumbani katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika
Sema tatu nyingi bwana.
mzunguko wa pili?
Hiyo tatu nyingi, hata chips na chips na mayai mawili. Hayafiki matatu. Tatu nyingi.
Ali, tumekizungumzia kikosi cha Yanga kwa namna fulani. Hali ya TP Mazembe unaionaje ikiwa mchezo wao wa kwanza walipata ushindi?
Walipata ushindi dhidi ya Bamako.
Naam.
Na sisi TP Englebert Mazembe ilibidi tuone ule mchezo wa Bamako ndo tuwajue wanafananaje vizuri. Unajua ligi ya Kongo ilikuwa imesimama kwa muda.
Ndio.
Mazembe walikuwa wanacheza training matches tu na wakafanya pia usajili mwingine mkubwa kwenye timu yao. Kwa hiyo tactical ilikuwa ni ngumu kuwajua Mazembe wanafananaje. Ndio maana nikaambia mashabiki wetu, kama mnakumbuka wakati tunazindua kampeni zetu pale, niliwaambia mashabiki wetu msiingie kwenye mtego wa mtu kuwaambia Mazembe hawa sio wale. Msiingie kwenye huo mtego. Huo mtego utawatengenezea expectation za kipuuzi kwenye mpira. Mazembe ni timu nzuri. Dhidi ya Bamako wakathibitisha maneno yangu kwamba ni timu nzuri, timu ambayo ina experience na inaweza ikacheza na ikashinda. Sasa ukishawapa hiyo heshima yao, package yao Mazembe kwamba ni timu nzuri, kwa hiyo maandalizi yako wewe hayatakuwa kama unakwenda kucheza na timu tu ya kawaida. Concentration yako, focus yako itakuwa juu. Commitment ya wachezaji lazima iwe over 100%. Yaani zaidi ya 100% ndio ushinde mechi dhidi ya Mazembe. Tactical awareness, yani uwe kwa zaidi ya 100% tunaweza kushinda mechi. Kwa hiyo sisi from day one tuna launch kampeni yetu na Mazembe, niliwaambia tusikubali huu mtego wa mtu kutuambia Mazembe wale sio hawa. Hawa Mazembe ni timu nzuri na sisi Young Africans tujiandae tukiwa tunakwenda kucheza na timu nzuri. Maana sisi shekhe, hata slogan yetu tuliwaambia ni wananchi Super Sunday.
Sunday.
Njooni tu enjoy football. Hatusema swala anakufa mtu sisi. Sijui bwana hapa atapigwa mtu ni vita. Tuliwaambia mashabiki wetu hii ni Super Sunday, ndio imefika leo, waje wa enjoy football. Kwa sababu Mazembe ni timu nzuri, Young Africans ni timu nzuri. Kwa football ya hapo ni football ya viwango vya Afrika. Sio maswala tena yale bwana Mashabiki wetu wanajua kabisa leo wanakuja kuenjoy football. Na Young Africans leo nimekwambia wahid tumeamka salama, ithnain tunakwenda kupambania heshima ya nchi, thalatha tunakwenda kumfurahisha rais wetu. Kwa hiyo tuna mambo matatu makubwa ya kuhakikisha tunapata point tatu leo.
Ali, Ali, una miss Feitoto uwanjani?
Feitoto ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji ambaye namba zake zinaonyesha mchango wake kwenye klabu ya Young Africans.
Unajua kuna wachezaji wengine wanahitaji maneno mengi ya kiuchambuzi ndio watu waelewe kama ni mchezaji mzuri. Yaani ibidi uende ndani useme huyu unajua timu ikiwa haina mpira anaweza kutabaki akapiga su. Feitoto namba zake zinamzungumza. Ni mchezaji mzuri na ndiyo maana yupo Young Africans. Na ndiyo maana ni mchezaji wetu wa Young Africans. Sasa timu imejiadjust vipi kipindi ambacho kuna hili sakata la Feitoto? Ndio kazi ya profesa kuja kuionyesha hapa. Tuko tunaendelea kukusanya alama tatu. Lakini sisi Young Africans kuanzia uongozi, mashabiki na kila mmoja anayejua mpira, hauwezi ukakaa mbele, sio tu public hivi, hata mbele ya kioo chako ukasema Feisal hana mchango Yanga. Eh bana, wewe utakuwa mtu wa ajabu kwa sababu namba zake zinajieleza, performance yake inajieleza. Sasa nataka nitaje mchezaji mmoja hapa na takwimu zake na uchambuzi wake.
Unammisi.
Unajua kuna watu
Kwa hiyo Ali unammisi.
Feitoto, kila shabiki wa Yanga anammiss Feitoto. Kila shabiki wa Yanga Africa. Wala sio jambo la kuficha ficha. Kila shabiki anamiss. Tunamiss kama mchezaji wetu. Unaelewa? Kama mchezaji wetu na tuna miss namba zake. Umeelewa bwana? Lakini tuna wanajeshi wengine wako pale ambao sakata la Feitoto lilianza na wakaendelea kuvuja jasho kwa ajili ya kuipa heshima Young Africans na tumeendelea kushinda.
Neno lako la mwisho Ali Kamwe kuelekea katika mchezo wa leo wa saa 1 za jioni utakaopigwa pale Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa mkondo wa raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kutoka katika grupu lenu, wakati huu ambapo nyinyi bado hali yenu sio nzuri.
Ndio ya pili.
Ali, usimcheke Mamba kabla hujavuka mpaka.
Nini nitamfulize? Mimi mwanzo nimekwambia kitu ukulie.
Au
Wewe ushakwenda kwenye banda la chips ukaagiza ge chips mayai matatu. Sio chips mayai mawili.
yani ile unajua unasema tu by default.
Ah, tatu nyingi bana. By default.
Yani ukimwambia tu mtu mara nipe chips yai, yani ni mbili.
Chips yai kwa yai ngapi? Zikiwekwa tatu unashangaa. Yai tatu.
Yani ima wewe uanze kuvolunteer kutoa taarifa za ziada. Bane, nataka chips na mayai matatu.
Na mzee atakushangaa unataka tatu?
Na mzee
Yai tatu. Eh bana.
Naam.
Mashabiki wanachama wa Young Africans, Super Sunday tuliokuwa tunaizungumza wiki mbili zilizopita imefika. Ile siku ndiyo leo.
Naam.
Leo ndio ile Jumapili ya kipekee, Jumapili ya heshima, Jumapili ya kihistoria kwa klabu yetu. Uongozi wenu uko tayari kwa ajili ya kupata alama tatu za leo. Benchi la ufundi liko tayari, wachezaji wako tayari. Kazi ibaki kwetu mashabiki na wanachama. Twende tukaplay party yetu pale Benjamin Mkapa. Na plati yetu kama wachezaji wa 12 ni kwenda kwa wingi kuujaza Benjamin Mkapa na kuwapa support wachezaji wetu. Twende tukatengeneze hili deni kwa wachezaji. Watukute tumejaa pale, tumependeza na jezi zetu, tuna bendera zetu, tunashangilia mwanzo mwisho. Wajue kabisa leo mashabiki wetu wanahitaji alama tatu. Kwa hiyo ni wao mashabiki wa Young Africans, kama hujakata tiketi mpaka sasa hivi bado pia haujachelewa. Na jana pale makao makuu ya club, rais wetu wa klabu yetu Engineer Hersi Said alitangaza. Unajua sisi wa Tanzania vipato vyetu vilivyo mara nyingi, na hasa hawa ambao ndio mashabiki wengi Africans, wananchi wa chini kabisa, mara nyingi vipato vyao vinapangwa siku inapo yani kwa mfano mtu alichokipata jana, riziki yake ya jana, ndio anapiga hesabu sababu anajua kesho Jumapili hii itakunywa chai na vitumbua, hii niwekee kwenye akiba ya nini.
Inapoanza
Kwa hiyo tukasema hii ni mechi kubwa kwa wananchi, ni mechi ya kihistoria. Tusimnyime haki huyu ambaye mwananchi wetu alikuwa anapambana wiki nzima kuitafuta bajeti yake kuja Benjamin Mkapa. Haki yake tusimpandishie leo ikawa 5,000. Acha leo na kule mzunguko kubakie 3,000.
3,000 ile ile
Kwa rais akasema pia leo siku ya mechi tiketi ya mzunguko itauzwa kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo amka sasa hivi mwananchi, kata tiketi yako mapema, rudi nyumbani kula chakula cha mchana ukiwa na tiketi yako. Na ni vyema ukata tiketi ya familia. Kata na wife, kama ni wife mkatie na mmeo, kata na watoto, tukutane Benjamin Mkapa. Leo ikifika saa 3 tutatoka tukiwa tunatazama mbele, tukiwa na pointi zetu tatu, tukiwa na ushindi wetu mkubwa, na tumeona msemaji wa serikali kibunda anatembea nacho.
usiku
Kwa hiyo kibunda atakipatia pale pale, hakina ahadi. Kwa hiyo tutapata na kibunda chetu cha mama pale pale. Kwa Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hakuna siku nyingine klabu yetu inakuhitaji kama leo. Njoo kwa wingi, njoo na familia yako, njoo isupport Young Africans. Inshallah sisi ni wakubwa wa mpira wa nchi hii na ukubwa wetu utaonekana leo tutakapowakilisha nchi ya Tanzania.
Kibunda cha mama, kibunda cha mama. Rais Samia Suluhu ameahidi kwamba kila bao litakalofungwa sasa hivi sasa na Yanga, sio Simba tena, kwa sababu Simba wenyewe
Kweli bana, umeweka vizuri. Kila bao itakalofungwa na Yanga kwenye michezo ya kimataifa ya nyumbani, umeweka vizuri bana.
basi litakuwa lina zawadi ya shilingi milioni 5 fedha taslimu. Na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa jana alitembea nazo, kwa hiyo leo atakuja nazo tena. Kwa hiyo za jana hazijatumika, tunachukua leo, na za leo pengine zitaongezeka na nyingine. Kwa hivyo basi, wewe mwananchi, chonde chonde, kama ambavyo ametangulia kusema hapa msemaji wa klabu Ali Kamwe kwamba kubwa la kwako wewe ni kuhakikisha kwamba hivi sasa tunapozungumza uwe na tiketi yako, na kama huna uwe katika foleni ya kukata tiketi na sio foleni ya kufanya shughuli nyingine yoyote ile, kuhakikisha kwamba mpaka ifikapo saa 10 za alasiri kikosi kitakapofika uwanjani kwa ajili ya mchezo wa saa 1 kitukute uwanjani, wajue kabisa wanadeni na sisi tushangilie mwanzo mwisho ili nchi iweze kupewa heshima yake.
Inshallah.
Nimekamilisha hivyo naye Ali Kamwe katika Sports AM hii leo, na tunakwenda katika mapumziko mafupi.
Sasa
Tutarejea hapa.
Moze, mwambie alipe wide niondoke.
Unataka
Nipe wide. Hii mic vipi? Haya bwana, barabara kwa heri bwana.